Huyo mteja ameshalipia, kwa hiyo binti akifika tu ni kwamba ataacha vyakula hivyo vinafungwa katika box fulani. Kwa hiyo binti hana hata haja ya kusubiria sijui sahani, hamna cha sahani. Binti basi anafuata maelekezo. Fika hapa katika mitaa, kaangalia ndo hapa pa. Sasa pa kupitia ni wapi? Basi ikabidi aulize.
后场咖啡。
Mheshimiwa, hebu samahani.
谢谢啊。
Aliulizia sehemu ambapo anataka kwenda, akaambiwa ni kwa huko. Binti akasema nashukuru. Ni sehemu ya ajabu kidogo, lakini huyo mteja basi ndio yuko huko, kaagiza sahani 20. Kwa hiyo huenda atakuwa na kampani na nini. Ya binti akujali, ameleta huduma kwa mteja. Muda mwingi mama yake anapika chakula nyumbani, yani mama yake hana hoteli. Kwa hiyo binti mama akishapika yeye ndo anasambaza. Na ndio maana binti anasomea mambo ya upishi ili kwa baadaye aje kufungua bonge la hoteli. Basi binti akaacha pa.
您的外卖。
Hasema oda yako ndio hii hapa. Ghafla binti anashangaa ni Dao Ming Sing. Akamwambia wewe, wewe ndio mtu ambaye umeagiza?
你叫的外卖？
是啊，我帮你捧场，感到很高兴。
Ya, anasema ndio. Sasa ufurahie kwa sababu naisupport familia yako.
这里是20份外卖。
Binti anasema basi haina shida, nishakuletea, tafadhali enjoy.
站住！
Jamaa akamwambia simama, subiri kwanza.
又有什么事？
Shida nini sasa?
我还没有检查，
Anasema bado sijaangalia chakula, sijakagua.
你没有送错吧？
Nahitaji kuhakikisha usikute umeletea tofauti. Eti ndo ameagiza, lakini anahitaji tu kumkomoa binti kwa sababu alishafanya upelelezi, akawa ameshajua maisha kina binti. Kwa hiyo ameagiza kwa ajili ya kumkomoa mtoto kike. Akaangalia chakula hicho na dharau, wanamuita Dao Ming Si.
这就是你家的便当啊，
Kwa hiyo familia yako ndo inauza chakula cha namna hii.
不好吃。
Hakionekani ni kitamu, kibaya hichi. Binti akamwambia basi usile, achana nacho. Mimi ninarudisha.
便当是
Yeye anasema nishatumia pesa, nishalipia.
谁吃就给谁吃。
Kwa hiyo mimi ndo nikisema nakupatia nakupatia.
那你是想故意整？
Binti anasema